Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana. Hii ni makoni man.
Oh my God.
Unachukua masaa mengi kujirebesha. Una shida mchana mzima hata haukatiwi na mtu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wanawake wanarepiwa, we hata mtu akukurepu hakuna. Ili ukirepiwa tuonage. Urepiwi au ukatiwi. Ukikatiwa ni mchezo tu.
Oh my God.
Na umechukua masaa mbili kwa kioo. Ukitengeneza.
Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele? Pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu.
You are a liar. You are a liar.
Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri,
Hello guys, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa channel yangu, unaweza subscribe hapo, ulike, ucomment, ushare tukisonga mbele. Leo sijakuja na political style mingi, niko na ya Pastor Ng'ang'a hapa kidogo, nataka tuenjoy tukiwatch. Pia usisahau kusubscribe. Tena tupige hii ya Pastor Ng'ang'a hapa kidogo tusikize vile anachekesha na yeye. Pastor Ng'ang'a bana, kuna yule mwanamke mwenye alikuwa kwa church yako, ulimpea advice gani ile?
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana.
Rudia tena.
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana.
Semeni tik.
Hey.
Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana. Hii ni makoni man.
Oh my God. Hey.
Wanakuja kwa kanisa. Hata walikula na Monday na harusi ni ya Saturday.
Matako juu.
Alafu hebu fungua yeye tuone kama mtu mlikuwa naye Monday si unamjua? Hebu fungua yeye tuone.
Takataka hiyo na ujinga.
Hebu kisi yeye. Simbo. Ile kisi mtu anapiga hapo hata utashinda mtu hii kisi umejuaje?
Ni yeye na mke wake.
Hii kisi mpaka ulimi inasuguka hivi na
哎呀，妈咪，细的。
Na ni mbele ya pastor, na ni mbele ya wazazi. Kisi hii ni ya nini? Kisi ya kwanza iwezi kuwa hivyo. Hii si kisi ya kwanza hii. Hii ni makoni man.
Endelea na hiyo. Rudia tena. Endelea na hiyo. Semeni tik.
Hey.
Unachukua masaa mengi kujirebesha. Una shida mchana mzima hata haukatiwi na mtu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wanawake wanarepiwa, we hata mtu akukurepu hakuna. Ili ukirepiwa tuonage.
What is the meaning of that?
Urepiwi au ukatiwi. Ukikatiwa ni mchezo tu.
Oh my God.
Na umechukua masaa mbili kwa kioo.
Really?
Ukitengeneza. Shida sio ije. Shida ni nani yuko ndani. Hiyo katurosa unavaa muuaji wewe, si ukufa wewe mwenyewe huko. Hizi nguo ambazo haziwatoki ni rangi tu mnapaka mdomo. Bwana asifiwe. Hii kitu unainua hapa na unajua tunapenda kuangalia hiyo. Unateremsha mpaka hapa, wewe muuaji wewe. Ulaaniwe ufe kabla wakati wako. Unakujaji kuwa wanaume kwa kanisa? Si ukuvie kwa nyumba yako? Hii kitu unakuja na hata hiyo kitu si utoe tuonyeshe.
Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years.
Si utoe. Na ni mpira tu, hata hakuna kitu, ni kampira kameteremka. Hata akatoa utashangaa, ni kushikilia tu ameshikilia. Hakuna.
It's about to go down.
Na Tajiri mwende kanisa zingine.
Hold on, hold on, please.
Sababu mtataka kunitawala hapa nimalize ibada vile mnataka. Kwenda kanisa zenyu. Mimi nataka hawa wamepigika wainue, maana watanielewa.
Really?
Lakini wamekuja na milioni 50 hapa.
So no count, you just took.
Hata nikikwambia shata bwana nabii nitakuwekea lawyer.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kwenda kwa lika yako kule mlitairiwa nao. Mimi nimetoka jela from Mkokoteni. My English and your English is not the same. You just go where you can speak. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie.
This grammar now wow.
Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni? Nitashuhudia Yesu nikiwa hai.
Hey!
Na nikiondoka hata msipokuja kunizika msinizike. Tawanukia hapo mfure mapua.
Oh my God.
Kwani nasikia Mungu akupendi tu sababu ya madevu.
Continue.
Sababu ya kifua.
Yesu. What do you say?
Ai, nonsense.
My God.
It's from the heart. Mimi nikuje hapa saa 4.
It's about to go.
Mimi nataka niwaulize, unipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele? Mimi nataka niwaulize, unipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele? Si kila mtu afanye kazi jameni.
Allah.
Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu.
You are a liar. You are a liar.
Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha.
Hiyo.
Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem. Si nyinyi ndio mtasort out.
Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done.
Iko haja ya kulumbana saa hizi?
Mnajua.
Mimi sijui.
Wewe nyamaza, hujatajwa.
Mjinga wewe. Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitahiriwa naye pamoja.
Hakuna haja, kila mtu afanye kazi yake. Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha.
Oh my God. Hey.
Nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000.
Unless you are stupid.
Nimeweka pesa kwa university na TVET. Kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea. Nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jamani?
Uliza mama yako.